People hata ukifanya nini, huwezi wasaidia, huwezi wa change. Maybe ye mwenyewe aamue kuchange, but si wewe ati unataka kumbadilisha. Ni ngumu sana sana. So huyu mwanaume niliwaambia ako pale kwa biashara, hmm? Job yake ilikuwa imeisha. Like badala afikirie mimi naenda kazi, yeye yake imeisha, hii ni biashara tumefungua. Hmm? Mi nikienda nikileta kutoka kazini na yeye afanye hii biashara, ndio tuendelee. Like angeshika hii biashara vizuri, hange need kutafuta job ingine. Juu vile mnajua kuna watu wengi sana wako so successful kupitia biashara. But yeye instead aconcentrate kwa biashara, afanye ile biashara yetu igrow. Maybe hata ingefika one day pia mi niache kuenda kazini nikae pale tufanye biashara. Alichagua pombe na marafiki. Yaani mtu anafunga tu kazi kabisa, anafunga ile pesa ya M-Pesa anabeba wanaenda kukunywa nayo. So ilifika hiyo time, like na try kuangalia time yenye kulikuwa na sister yangu, hii pesa ya M-Pesa ilikuwa inapanda juu. Vile mnajua wenye mmewahi fanya biashara ya M-Pesa, ukiwa place poa yenye customer wako sawa, kuna faida. Na si faida ati kadogo, iko na faida mzuri. Hapo ndani tuko na biashara ingine, sio hii peke yake tunategemea. So ilikuwa kila mwezi tu biashara tu inaendelea ikiongezea pesa ikiongezeka. But since mjamaa ndiye ameingia kwa hii biashara, instead pesa ikue mingi, pesa inapungua. Saa namuuliza seriously, unawezaje funga biashara mchana, unaenda kukunywa pombe? M-Pesa watu wametuzoea, mtu anatoa pesa akiwa kwa nyumba, juu ni kama tu ndio M-Pesa peke yake iko hapa around. Mtu anatoa pesa kwa nyumba alafu anakuja tu kuchukua pesa. Imagine mtu ametoa, ilikuwa emergency, ashatoa pesa yake kwa nyumba, akikuja anapata shop imefungwa. Hmm? Ni mimi napigiwa simu. So nikatryingi kumuongelesha, nikiendelea kumuombea vile me my parents like my mom ana believe sana kwa maombi, which is maombi ya mamangu ndio imenieka, ndio imenifikisha mahali niko saa hii. So kitu yenye mamangu anaweza akakuadvise, ombea huyo mtu atabadilika. Hmm? Na wacha nikuambie hata ukiombea mtu from today mpaka lini, kama mtu mwenyewe hajaamua kubadilika, haezi change. So mi nilikeep kumuombea, but tena before tukianza hivi ati kukaishana na huyu mtu, my mom alikataa. My mom alikataa, alisense danger. Hakutaka kabisa kabisa like nikae na huyo mtu. Kitu ya kwanza alisikia huyu mtu anakuja kukaa kwangu. Hmm? Akaniuliza hata wewe ukifikiria ni marriage gani hiyo mwanaume ndiye anakuja kuishi kwako? Mwanaume anafaa kukupeleka kwake ndio ujue huyu mtu amekuoa. Sasa mi nikaona nimeonanga watu wakifanya hivyo na zingine zimekuwa successful. Nikajiambia kwa roho huyu mama hanitakii. Plus nimekuanga kwa marriage yenye nilikuwa napigwa, nilikuwa na mistreatiwa, ilikuwa mbaya. Sasa naona huyu ananipenda. Hmm? Sometimes ni poa kudate kwanza na mtu kamjue. So nilikuwa naona my mom hawanitakii. Hadi auntie yangu aliniambia tu vizuri, hapo una waste time yako mtoto wangu, wachana nayo sahii mapema. Mimi nisikie msichana kasichana kadogo sahii kako in love, kametoka place yenye kalikuwa kanapigwa hadi kanarushwa chini ya bed. Sikusikia, nikaendelea tu. So vile tumeendelea hii biashara like Mimi najaribu kumwambia like kaa kwa biashara. Hmm? Na muadvise tu kila siku. Wacha kushinda ukidanganywa na hawa watu wanakufungisha. Kwanza ni wale watu wenye walikuwa wanafanya kazi naye huko kwa soja watchman. Na nimerudia nikisema hivi, mi sidharau watu wanafanya job ya soja. Kuna wengi sana wameendelea na hiyo kazi, wamesomesha watoto, wameweka family ya sidharau hiyo kazi. Kitu yenye iliniweka nikakuwa disappointed nayo ni venye hakuniambia. Wachana na hao watu. Hao watu wanashinda naye mchana, usiku wao wanaenda kazi. But wewe umewaste siku yako mchana, kazi imeharibika. Saa zile wenye wanaenda kazi, wewe unaenda kulala. Wachana na hao watu wanaharibu life yako. Achana na hao watu kabisa. Hatuwezi endelea tukifanya hivi. Hmm? Hao watu wako na wewe after wewe juu wanaona uko kwa biashara na uko na hii pesa, wanaona hii pesa M-Pesa uko nayo. Ungekuwa hauna kitu yeyote tuseme vile umefutwa kazi, umerudi home, hauna kazi ingine unaenda kufanya, trust you me, hakuna mtu mwenye angekuwa anakuja kukutafuta ama mtu mwenye anataka kukaa na yeye. Hey, mtu hakunisikiza hata kidogo. Saa hiyo alikuwa ananiangalia anashangaa, we mama, unajua nini? Eh? Unajua nini? Mi namwangalia tu namshangaa. I was young, but kulingana na ile maisha yenye nililelewa, mi nimetoka kwa family iko na shida, shida. Na nilianza kuhustle nikiwa na miaka 18, vile nilipata mtoto wangu nikiwa 16 years, 17 nishaanza kufanya kakosi, 18 niko kazi, kutoka 18 years nilikuwa nishaanza kufanya kazi kwazo. So mi nilikuwa niko na experience na nilikuwa nataka kutoka kwa shida. Like nilikuwa nachukia shida kabisa. Nataka tushikane na mtu, tufanye, tuendelee, tuende mbele. But sad, sikuwahi pata mtu kama huyo mwenye tungeshikana na yeye tutoane kwa shida ama anitoe kwa shida. Saa zingine hii dunia unafikirianga unashangaa kwani anyway, ni wewe ndio ujitoe kwa shida. Hakuna mtu mwenye atakuja kukutoa kwa hiyo shida yenye uko ndani. Maybe wewe mwenyewe uamue kujitoa kwa shida. So nikaendelea kuongelesha huyu mtu, nikajaribu kumuombea, ikashindikana kabisa. Pesa yetu inaenda ikiisha. Inafika time mpaka M-Pesa agent wanatufungia line. Juu hakuna pesa enough. Mimi nimetoka kujifungua ndio nimerudi job, clients wangu hawajarudi vizuri. Sa unapata ile mshahara yenye narudi nayo home, haitoshi tena niende kuongezea stoki, ndio pesa yenye nangojewa ilipe rent, ilipe school fee, vitu kama hizo kulikuwa na vitu. Ilifika point tu nikashindwa kabisa sasa na hiyo biashara. Nikajaribu kununua mashini nieke hapo at least ni shop ilikuwa kubwa. We sasa jaribu hata kunyoa watu. Ndio at least upate hiyo pesa sasa yenye unataka kukunywa nayo, ukinyoanyoa wasee hapo ukipata 100 yako 200, enda basi ukunywe nayo juu pombe zilikuwa zinakunywa ni hizo cheap. But wapi, haikuwezekana. Wacha niwaambie nilichoka na hiyo biashara hadi ikafika point. Nikasema enough is enough. Siwezi kuwa na stress ya kazini, nikuwe na stress ingine ya bills, na bado nikuwe na stress ya biashara na mtu mzima mwenye anafaa kunishika mkono tushikane. Like wewe umejitolea unataka msaidiane na mtu. Biashara ndio hii fanya. Acha mi niende kazi nilete ile kitu yenye naleta kidogo, tuongeze tusaidiane at least God akiendelea kutubless. Unapata mtu acooperate kabisa. So hivyo ndio nilichoka na hiyo biashara nikaamua kufunga. Nikamwambia sasa ni tufunge because hii line ikifungwa ya M-Pesa, mimi ndio napigiwa simu juu mimi ndio nimeregister hiyo line. Nianze tena kuenda kwa ofisi, nianze kutafuta pesa ya kuongezea ndio tena watufanye nini, watufungulie line. Sa hiyo yeye ako huko tu hana habari, hajui unapitia nini, aki wacheni niwaambie. Ile struggle yenye unapitia mwenyewe usiwahi fikiria ati kuna mtu mwingine anaweza kufeel.
Usifikiria kuna mtu mwingine anajua kitu yenye unapitia. Watu wataongea, watafanya, but hakuna mtu mwenye atai kuunderstand. Juu nilikuwa na mwanaume, tulikuwa wawili, but kila kitu nilikuwa peke yangu. Thank you for watching. Tuonane kwa next story, guys. Kindly, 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 kama wewe ni mgeni, subscribe.